Hata kabla ya vumbi kutulia tangu serikali kutoa amri ya kutotoka nje katika eneo la Njoro na washukiwa watano wanaohusishwa na machafuko ya Njoro kukamatwa na kufunguliwa mashtaka, ghasia zimezuka tena, nyumba pamoja na maduka zaidi ya 26 zikiteketezwa moto usiku wa kuamkia leo katika eneo la Tiritagoi, soko la Silibwet likisalia majivu. Kufikia sasa watu 8 wameripotiwa kuuawa na zaidi ya watu 15 kulazwa hospitalini, huku zaidi ya familia 500 zikifurushwa tangu vurugu hizi zianze. Maafisa wa polisi zaidi wametumwa huko kuwasaka wahalifu. Na katika kumbukumbu ya miaka 5 tangu shambulizi la Westgate, manusura na familia za waliopoteza maisha yao waliadhimisha siku ya leo kwa njia tofauti. Sandeep Wadhwa, mmojawapo wa waathiriwa, amekuwa akitembelea kumbukumbu za Amani Gardens na jumba la Westgate kwa miaka 5. Miti 60 imepandwa hapo, kila moja ukiashiria maisha yaliyopotea mikononi mwa magaidi. Katika kaunti ya Nandi hali ilikuwa tete, wenyeji wakiandaa maandamano kwenye barabara kuu ya Kapsabet kuelekea Nandi Hills kupaza sauti zao kufuatia hali mbovu ya barabara hiyo ambayo inaunganisha kaunti ya Nandi na Kisumu. Hatimaye washukiwa wawili wamefikishwa katika mahakama ya Kiambu kwa madai ya ulaghai. Helen Ngondu Mwachala na Mohamed Abdi Karim wanadaiwa kushirikiana na wengine ambao hawakufika kortini mnamo tarehe 12 mwezi huu hapa jijini Nairobi kumtishia Musa Osman Nyaro kwamba ameshinda zabuni ya shilingi bilioni 1.2 kwa njia isiyo ya halali na kudai kupewa hongo ya shilingi milioni 30. Washukiwa waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja na mwadhini wa kiwango sawia na hicho. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.